Unajua kumekuwa kuna malalamiko, yani timu moja ikishinda kimya, yani siku ikifungwa mara moja tu au ikipata sare, makosa yao wanaiangushia TFF au makosa yao wanaiangushia bodi ya ligi. Kwa hiyo pia
Watu wanaona kama Karia amepaniki kusema kwamba bwana, mtajuana wenyewe na ligi yenu. Nimeshachoka kila kitu Karia, Karia, Karia. Kama unaona uongozi
ana haki pia ya kuchoka kwa sababu pia wakati mwingine mimi nilikuwa najiuliza, nasema mfano mtu kama Karia angekuwa wewe labda mjomba wako au mimi au babako mdogo au ndugu yako, unaipata ile feeling ya kibinadamu kuangalia wenda wazimu wanaozungumza maneno ya kiwenda wazimu, wanamwambia tu lolote ili mradi. Lakini wakati mwingine unasema huyu anayemsema anakuwa ni mtu ambaye hahusiki. Yaani unajua mtu anakuambia kitu kingine Karia ambacho hajui. Karia hawezi kwenda kuchezesha. Hata wewe unaweza ukawa mfano mimi hapa Global naongoza vijana, si ndio? Kijana anaweza kaenda kule akaharibu, mimi hata habari sina. Sina habari yoyote, tunafikia kafanya kitu fulani, uanze kusema huyu atakuwa ni Salehe tu. Huyu atakuwa ni Salehe tu. Mimi unaniambia mimi hata saa zingine alichokifanya yule kijana wangu bado hata sijakijua ni nini, amefanya nini, kimetokea kitu fulani na fulani. Unapoongoza group za watu, wakati mwingine wanaweza akakuangusha au wanaweza akakuheshimisha. Lakini sio kila kitu basi itaonekana ni Karia tu ndo kafanya sijui nini. Kwa kweli mimi sikubaliani na hilo jambo. Na kusema amechoka, anaweza kweli kama amechoka, lakini kwa sababu ameingia miaka 4 tena, anapaswa pia na yeye awe mvumilivu. Kupokea maoni pia ni jambo zuri, na kwenye maoni ndio hivyo, kuna watu wanaweza kaongea vizuri na kuna watu wanaoweza kaongea kiwenda wazimu.
Hayati Rais Mwinyi ashawahi kusema Tanzania kichwa cha mwenda wazimu kwenye mambo haya ya kabumbu. Kwa jinsi sisi tulivyo na alichokisema Rais Karia, do you think sisi tuna utayari huo wa kuacha bodi ya ligi ijiendeshe yenyewe bila uwepo wa TFF kwa mazingira yetu na mambo ya Usimba na Yanga alivyotawala kwenye mpira wetu? Do you think tuko tayari?
Anasema timu zenu pendwa.
Timu zetu pendwa kwa maana ya Simba na Yanga. Timu zetu hizi maana hizi
Na mambo ya drama sichezi sifanye nini? Yani do you think TFF bila interference ya TFF tutafika kweli?
Hapana.
Pendwa ndo wanaonekana.
Hajasema, amesema, unajua kuna neno amelisema it's too general, nafikiri watu wengi hawalielewi. Amesema kazi yetu itakuwa ni kusimamia Kanuni, si ndio hizo sasa?
kanuni.
Yes.
Maana na tukubaliane Msimamizi umenani, maana yake TFF ndo ana kamati za saa 72, TFF si ndo ana nini.
TFF ndo msimamizi.
Kwa hiyo utachukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni. Amesema timu zetu pendwa, sijajua kama yeye hayumo, lakini kama akisema Coast na ni timu yake pendwa pia. Lakini wakati mwingine mnakuwa unamuelewa mtu kutokana na aina yake ya uongeaji, lakini vizuri anakuwa umeshafikisha ile message ambayo alitaka kuisema, kwa sababu tunavyoongea watu tunapishana. Lakini mimi nilimuelewa vizuri sana kwamba ni sehemu ya usimamizi wa kanuni. Kanuni ndio zinakujaga na haya matatizo yote wewe ambao ulikuwa unayanani, lakini kanuni ndio kila kitu, ndio zinafanya utulivu, watu wafanye utaratibu, mambo yaende kwa kufuata utaratibu. Kwa mimi naamini bado atakuwepo tu, hawezi kwa sababu kama alivyokuambia TFF ndio baba wa mpira wa Tanzania. Kwa hiyo hawezi akakwepa kuwepo. Tutakuwa naye na challenges najua watu watampa, lakini vizuri kumpa challenges katika ule utaratibu sahihi kwa maana ya kuboresha. Na kingine hizo timu zetu pendwa zipunguze kulialia. Unajua zimekuwa na viongozi wanalialia. Yaani unajua kitu kidogo watalalamika, sisi unajua tumeshikwa shavu, sisi unajua mambo yamepitwa na wakati. Mimi nafikiri ni kipindi cha watu kuwa wanafuata utaratibu. Na kuna kipindi mimi uzuri kuna mambo wanawaambia hamnisikilizi, alafu baadaye akitokea ndio mnakuja mnaanza tena, wewe unajua hata Jembe alisema. Aya, asante bwana.
Kwa hiyo mtu akipangwa saa 8 acheze.
Acheze kwa sababu unajua pia watu unakwenda kucheza saa 8, anayekuwa ameomba ucheze saa 8 ni mdhamini wako wa TV. Wewe unakula hela za TV. Siku ukiambiwa kucheza saa 8 hautaki. Manchester United, one of the biggest team in the world, wanacheza saa 8. Wanacheza mchana, wanafuata utaratibu. Kwa hiyo yani tusijipe kwa ukubwa fulani. Na ndio maana kuna kipindi leo kuambia hizi timu zinapaswa kuongozwa na watu wenye busara sana, wenye uzoefu sana, ambao watakuwa wanaelewa maana ya mamlaka za soka na sio nje ya mamlaka za soka, si ndio? Kwa hiyo mmenielewa? Haya, asante sana.
Bosi. Tanga tulikuwepo pale. Yanga walipoteza sifa ya kupiga kura. Dodoma Jiji walipoteza sifa ya kupiga kura. Na ilileta hiyo hali katika ule ukumbi mkutano. Lakini klabu ya Yanga hajamposti Rais Karia kama kumpa pongezi. Tumeona vilabu karibu vyote vimemposti Wallace Karia. Inatoa picha gani kidiplomasia mchezo?
Kwanza nimpongeze Karia kwa kushinda urais. Nafikiri ndio Rais ametupa mafanikio bora zaidi kwa kipindi chake, amekuwa TFF akiwa amechukua kutoka wale marais wengine na nyewe hatua yao, kuna hatua alizopiga, ndio maana Karia akachukua kijiti kwenye aina fulani ya eneo. Lakini Dodoma Jiji na Yanga kushindwa kupiga kura, bahati mbaya sikuwepo Dodoma, ni kwa mujibu wa kanuni. Tanga, kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo kama walipoteza kwa mujibu wa kanuni basi ndio hivyo, hakuna
Au hawakumuendorse.
Rais wa Yanga kwenda kwenye mashindano.
Kutomposti ni hiari yao, lakini peji mali yao Yanga. Na mimi siamini kwa sababu sio atakuwa imepoteza kwa mujibu wa kanuni wala sio haipo, si ndio? Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo zuri tu. Sasa tuiache iwe kama hoja, kila mtu afikirie kichwani kwake. Mimi ninachokifikiria kichwani kwangu kuhusiana na hilo na kiacha kibaki hapa tu kichwani.
Lakini mabingwa wenyewe, rais wa klabu alitakiwa kuwa sehemu ya kupiga kura, yeye alienda kwenye fainali dhidi ya Rayon Sports. Watu wakaona sasa jambo kubwa kama ile ambalo ndio mwongozo wa mpira wetu.
Kwa mfano mimi niwaulize nyinyi mlifikiriaje?
Amedharau.
Ndio mlifikiria hivyo?
Sisi tumefikiria kwamba wapiki chungu kimoja.
Hawapiki chungu kimoja.
Kati ya
Wengine dharau, wengine bwana Yanga sababu hawamkubali Karia, wengine Yanga, kila mmoja akatoa maoni yake.
Mimi nilichofikiria, rais wa Yanga alikuwa busy na timu yake, alikuwa anafanya mambo ya timu yake. Alikuwa anafanya mambo muhimu zaidi ya klabu. Basi mimi ndio nifikiria hivyo. Hamna hata kingine nifikiria. Mimi napenda kufikiria vitu positive. Kwa sababu nikwambie kitu. Nyinyi mnataka kuyakuza haya. Unataka kuniambia rais wa Yanga asipoenda kwenye mkutano wa TFF haufanyiki?
Rais wa Yanga si alijua?
Akienda kwenye mkutano, asipoenda mkutano wa TFF kuna kitu anakwamisha? Si umefanyika? Sina mambo yameenda vizuri zaidi.
Watu wamemwona Ngungu pacha yake, mbona haonekani? Ngungu boy alikuwepo pale.
Mangungu amekwenda kwa sababu alikuwa na nafasi yake ya kwenda. Mangungu amekwenda kwa sababu amechukulia huo muhimu. Mangungu amekwenda kwa sababu ajue ni mmoja wa wadau wakubwa wa mpira wa Tanzania na wanatakiwa kuwa pale kama ambavyo wenyekiti wengine wa klabu walikuwepo. Kama huyu mmoja hakuwepo, basi imetokea hakuwepo. Tusiifanye iwe hoja.
Rais hoja dhaifu, hoja dhaifu.
Hongera basi. Hongera president.
Yanga walishafuta page, walishafuta wakafuta.
Walisha kumposti Karia afu wakamfuta.
Ile safari hii hawajaposti kabisa.
Lakini Yanga kufuta kwani ni ya Karia tu. Sijuze waliposti hata press release yao na wenyewe wakaifuta. Sasa si kufuta ni kitu cha kawaida tu. Press release ya Yanga, taarifa ya kufafanua jinsi tofauti ya Yanga na GSM Foundation, maana ilikuwa hawajaijua, watu wakafafanuliwa pale. Alafu baada ya muda na ile yenyewe wakaifuta. Sasa itakuja kwa Karia. Nini kinachowashangaza sasa?
Pengine inaonyesha kwamba jinsi gani kwamba hawa watu hawana mahusiano mazuri.
Wewe, tunawezaje kulithibitisha hilo?
Yaani hapa kuna kitu
Kwa sababu ya matukio kama hayo, kwa sababu mimi ninavyofahamu mimi general election ya TFF ni kitu kikubwa sana kwa ngazi.